Na kuacha kutumika kisiasa pamoja na kukwepa tamaa isiyokuwa na tija kwa taifa. Kwa kufanya hivyo kutawasaidia ukuaji wa maendeleo katika jamii husika. Mwenzetu Nyangeta Simfukwe ana undani wa habari hii.
Ushauri huo umetolewa na Dr. STEPHEN Isaac Mwakajumilo, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, akiwakilisha mkoa wa Mbeya. Amesema hayo na hii ni mara baada ya kuweza kukutana na vijana wa kundi la Mbeya CCM for Life lenye mlengo wa kuwakutanisha vijana kutoka mkoani Mbeya na kuzitumia fursa mbalimbali za maendeleo zilizopo ndani ya mkoa huu kwa ajili ya kukuza maendeleo ya mkoa wa Mbeya.
Leo kijana ukikuta amesimama katika 100 unakuta wawili au mmoja. Wengi wanakwenda kama mafuriko, wanasukumwa na mitizamo ya watu, aidha wenye hela, wenye ukwasi, tena ukwasi wa kutilia shaka kwamba ameuza madawa kulevya, amekwepa kodi, amekula rushwa, anakuja kuwasukuma vijana kwamba mtumikie. Taifa haliwezi kwenda kwa mfumo huu. Lazima kama kijana usimame, lazima kama kijana ujitambue. Kuna hata wewe ukitaka ufike, lazima ujithamini, lazima ujitambue. Hii Mbeya mnaiona hii Tanzania mnaiona ilitengenezwa, iliumbwa kama nilivyosema mara ya kwanza. Kuna watu waliumia, kuna watu walitukanwa, kuna watu walifukuzwa kazi, kuna watu walifukuzwa shule kuifanya Tanzania iwe hai. Mwalimu Nyerere alipata waziri mkuu akiwa na miaka 36. Aliacha kazi ya walimu ambao ilikuwa analipa mshahara, akaamua kuanzisha chama cha TANU. Anatembea kilomita 20 kwa mguu toka Pugu hadi Lumumba kuhamasisha watu kujiunga na chama cha TANU, tena kwa kificho. Ndio mnaiona Tanzania hii. Leo nani anaweza kufanya kazi? Mnyakyusa ikote, sio Mfuire. Unajua ndio ni mimi hayo kwa ajili ya jasho la mtu mwingine. Lakini hakuna kitu cha thamani kubwa kama ukaitengeneza kumbukumbu, legacy yako, ambayo mtu yote anayekuja anasema bila fulani nisingefika hapa.
MNEC Mwakajumilo ameendelea kuwataka vijana kuzisoma historia mbalimbali na kuangalia kumbukumbu za watu wa zamani ili waweze kujijenga kifikra, huku akisisitiza uzalendo thabiti kwa maendeleo ya taifa.
Sisemi Mbeya lazima uwe Msafa, lazima Mnyakyusa, lazima Mwanji, lazima Malila, lazima uwe Msafa. Hapana. Mradi kama unakaa Mbeya, unaitambua Mbeya na unajua ni sehemu yako ambayo unaweza kuishi. Mchango wako kwa Mbeya, kodi yako kwa Mbeya. Hivyo vijana, ndugu mwenyekiti, ni wakati wa sasa kusimama. Na mna bahati mnaanzisha hii Mbeya CCM for Life. Imekuja kipindi kitamu kuliko wakati mwingine, kwa sababu mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano amesimama. Ninyi mna ujumbe gani? Ninyi mnachukua jukumu gani kusimama? Kijana, lazima upandwe mbegu ya uzalendo kwa taifa lako, uwe tayari kufa kulipigania taifa lako. Lazima upandwe mbegu ya uadilifu, kupewa majukumu yafanye kwa uwezo wako wote, bila aibu, bila kuogopa. Lakini utaifa wako, lazima mlilinde taifa lenu kwa gharama yote inayostahili. Ni kujitoa kufanya kazi kwa kadiri ya uwezo wako wote, kwa kufuata maadili na utashi wa nchi, kwa kufuata misingi ya nchi.
Baadhi ya wajumbe kutoka Mbeya CCM for Life wamesema ni wakati sasa kwa vijana kuamka na kujitambua, kuyaacha makundi yasiyokuwa na tija katika jamii.
Katika mengi ambayo ameandaa ni pamoja na kutuasa tufanye kampeni za kistaarabu ambazo zitakuwa sio za matusi, lakini pia tunatakiwa tujenge hoja. Ushauri wangu kwa vijana, mimi kama mama na washauri vijana wasikubali kununuliwa. Wakumbuke hiki tunachoenda kufanya, kuchagua kiongozi wa miaka 5, ni zaidi ya ile hela ambayo watapewa. Utapewa leo 100,000, lakini baada ya wiki itaisha.
Ambacho ni kikubwa na chenye maslahi mapana kwa taifa letu kutoka kwa mneki wetu wa mkoa Dr. Isaac Mwakajumilo ni vijana kuwa wazalendo, kujenga uzalendo na kuweka utaifa mbele kuliko ajenda za watu binafsi.